E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Hii ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunasogezea vitu ambavyo of course vimekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu vimekuwa vikimhusu huyu celebrity ambaye anafanya makubwa katika industry na amezidi kwenda viral kila siku, na of course bwana, jina lake linazidi kuendelea kukua kila siku na idadi kubwa watu inazidi kulock in kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukiona namba zake zikikua kwa kiasi kikubwa sana, iwe katika upande wa YouTube tunaona subscribers wake wanazidi kukua sana, takriban kama milioni hivi, anaenda milioni 10 hivi na moja right now anajifukuzia. Lakini pia ukija kwenye upande wa Instagram followers wamezidi kuongezeka, TikTok vivyo hivyo, Boomplay, Audiomack, Deezer kote bwana amezidi kwenda viral kila siku. So hiyo inamaanisha kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao wanazidi kuendelea kulock in, kuendelea kufuatilia mziki wake, lakini pia kupata update mbalimbali ya vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya. So mwisho wa siku bwana, waendelee kuenjoy, naweza nikasema lifestyle ya huyu superstar ambaye of course amekuwa akiwa ni icon mkubwa sana, na mimi napenda kumuita kwamba ni moja kati ya watu ambao ni the open the door, naweza nikasema au the door open, ambao of course bwana amekuwa akihakikisha kwamba mziki unazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tumeona machupa ambayo anakuwa anatoa, anakuwa na dedicate katika soko la nje, na of course soko la nje linazidi kupokea katika hali ya juu sana vitu ambavyo anakuwa anavifanya, kitu ambacho of course kinazidi kuleta impact kubwa sana katika industry na kufanya pia industry inazidi kuwa kubwa kila siku na kuweza kufanya vitu vinakuwa vinaenda viral kila siku. So hii issue imezidi kuendelea kuchukuliwa katika namna ambayo imekuwa ni ya hali ya juu na mantiki ya hali ya juu kwa kiasi kikubwa sana, na idadi kubwa ya watu bwana imezidi kushangazwa na vitu hivi vinavyokuwa vinatokea hapa katikati kuhusiana na lifestyle ya huyu superstar kwa namna moja nyingine. So moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni viral sana ni kuhusiana na mamake mzazi ambaye huyu si mwingine bali ni Sandra, na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye of course bwana ni mamake mzazi kabisa wa Diamond Platnumz, of course ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, na amekuwa akionyesha hilo kwa sababu ameweza kuchora tattoo ya jina lake katika mkono wake ikiandika Sandra, kwa kumaanisha kwamba ni mamake mzazi ambaye amekuwa akimpenda sana na kumkubali katika level ya hali ya juu sana, na asilimia kubwa sacrifice nyingi amekuwa akizifanya kuweza kuhakikisha kwamba mamake anakuwa anaishi katika level ya hali ya juu, kwa sababu huyu ndiye ambaye ametoka naye katika level ya chini kabisa, na ndiye ambaye naweza nikasema ameibua kipaji chake na kuweza kuhakikisha kwamba kinafika katika level ambazo right now tunakuwa tunamuongelea Diamond Platnumz kwenye engo ya music kama ni GOAT au icon mkubwa sana, kutokana kwamba ya ile spirit ambayo mama yake alikuwa nayo na akaamini katika kipaji cha mwanake kwamba kinaweza kubadilisha maisha yao ambayo walikuwa wanaishi ya zamani katika hali ngumu na vitu kama hizo, kwa sababu mtoto wake pia alikuweza kuwa anamwahidi mama yake katika scenario tofauti tofauti kwamba ataweza kumnunulia gari, ataweza kubadilisha maisha yake, na mziki utakuwa ni jambo kubwa sana kwake ambao unabadilisha kila kitu kama hichi. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa katikati baada ya kuweza kuona kwamba mama yake mzazi bwana kuna nyakati ambazo anazipitia right now, na Diamond Platnumz huwa mara nyingi hawezi kuruhusu kuweza kuona mamake mzazi anapitia nyakati fulani ambazo yeye anaamini ana uwezo wa kuzimudu na kuweza kuzisolve kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaamini kwamba kipindi cha kuteseka basi mama yake ameweza kuteseka sana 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 sana. So right now ni kipindi ambacho mama yake inabidi aweze kuenjoy maisha, kuweza kuburudika, lakini pia aweze kufurahia vitu vikubwa ambavyo mtoto wake anakuwa anavifanya katika tasnia tofauti tofauti, iwe tasnia ya biashara, tasnia ya music na tasnia zingine ambazo ataweza kuhusishwa kwa namna moja au nyingine. So lazima ahakikishe mamake anakuwa anafurahia kwa namna moja au nyingine. So pindi ambapo anakuwa anaona mamake anashindwa kuweza kuenjoy life kutokana na reason mbalimbali ambazo zinakuwa zinatokea hapa katikati, hicho ni kitu ambacho of course kinakuwa kinamvunja sana moyo na kuzidi kumpa hasira kubwa sana. So lazima atafute solution yoyote ile kuweza kuhakikisha anamfanya mamake anakuwa yuko katika peaceful mood kwa kiasi kikubwa sana, ambayo hii itaendelea kumfanya azidi kuenjoy lifestyle yake na kuzidi kukaa katika mazingira ambayo anakuwa ni bora sana kwa muda wote. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya kitu ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo Kweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana ni kama vile imepata attention mbaya hivi kuweza kuona kwamba hii issue inakuwaje kwa namna moja nyingine, na kwa nini bwana imeweza kutokea katika namna kama hii, na ugomvi huu bwana utazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kukasirishwa sana na hichi kitu kiasi cha kwamba bwana anaona dhahiri shahiri kwamba bora liende au bora liwe vile ambavyo litakavyokuwa hapo baadaye, ila hawezi kukubali kuweza kuona mamake mzazi akiweza kupitia nyakati kama hizi ambazo yeye alishawahi kuwa anazipitia kipindi cha way back na aliweza kuzikataa kwa namna moja nyingine. So kuna issue ambayo imeweza kutokea hapa katikati. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz yupo na mpenzi wake ambaye husi mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course wamekuwa wakionekana wapo kwenye mapenzi mazito na mahaba mazito kila siku, na mapenzi yao yamezidi kukua kwa kiasi kikubwa sana kuanzia kipindi ambacho waliweza kuingia kwenye mahusiano, japokuwa kumekuwa kuna quarrels pia ambazo zinatokea hapa katikati na zimekuwa ni kawaida katika engo ya kimahusiano na vitu kama hizo. So kuna issue hii ambayo imeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya huyu bwana kimeweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zuchu amekuwepo yuko na ndoto yake kubwa sana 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 sana, na hii ikiwa imebase katika uhusiano wake wa kimapenzi kati ya yeye na Diamond Platnumz. Ili mradi aweze kuhakikisha anaitimiza hii ndoto, basi ni kuweza kufanya Diamond Platnumz aweze kuitimiza kwa kuweza kumpatia watoto ambao of course watakuwa ni nguzo kubwa sana kwa upande wake, lakini pia aweze kuhakikisha kwamba anakuja kumuoa kabisa Zuchu. So ndoto hii imekuwa ikimsumbua mara kadha wa kadha Zuchu, na kuweza kujikuta kwamba anahitaji kuweza kuitimiza kwa namna yoyote ile au kwa namna yoyote ile ambayo ataweza kuitumia kuweza kuitimiza, kwa sababu amekuwa akimpatia Diamond Platnumz mahaba mazito na vitu kama hivyo, lakini still hii ndoto hajaweza kutumia. Lakini changamoto ambayo inakuja kuonekana kwamba mamake mzazi wa Diamond Platnumz ndo amekuwa kikwazo hichi kitu kuweza kutimia kwa upande wa Zuchu. So Zuchu bwana ameamua kuweza kumtumia ujumbe huu mzito mamake na Diamond Platnumz kwa lengo bwana la kuweza kumremind kwamba aweze kulegeza kamba kidogo, angalau na yeye basi aweze kujenga familia na Diamond Platnumz, lakini pia aweze kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kabisa dhahiri shahiri kwamba huyu ni mwanaume ambaye ni sahihi sana kwake. So changamoto, ujumbe huu aliweza kutuma bwana ameweza kuonekana kama vile anamdhalilisha hivi mamake Diamond Platnumz kwa sababu hajaweza kupendezwa na vurugu, ndipo ambapo limeweza kuanzia hapo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya na makengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.